Na mtazamaji, hizi ni baadhi ya habari ambazo zimeweza kutufikia katika dawati letu la habari hivi punde. Naam, mtazamaji, siku moja kabla ya mazungumzo ya pande mbili kuanza, timu ya muungano wa Azimio la Umoja imeweza kuwahutubia wanahabari siku ya leo. Wakizungumza Jumanne alasiri, kwa kweli mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka, Bi Martha Karua waliweza kujitokeza na kutoa masharti haya ambayo ni lazima yaweze kutekelezwa kabla ya wao ama timu yao kukutana na mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza kwa mazungumzo hayo ya pande mbili. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, mrengo wa Azimio la Umoja uliweza kutishia kuweka wazi ya kwamba huenda wakashindwa kushiriki katika mazungumzo ya pande mbili katika bunge endapo serikali ya Kenya Kwanza ama timu ya serikali ya Kenya Kwanza itaweza kukataa ombi la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufanya mazungumzo hayo ndani ya bunge na mengine nje ya bunge kama ilivyokuwa ameweza kutarajia kufanyika ama kuomba kufanyika hapo awali. Na ombi hili limeweza kuja baada ya timu ya mrengo wa Azimio la Umoja ama wajumbe 7 ambao wanaowakilisha mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla katika mazungumzo hayo kuleta lalamiko hilo kuanzia Alhamisi. Hata hivyo, mazungumzo hayo yakiendelea, mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kulalamikia jinsi gani ambavyo serikali ya Kenya Kwanza iliweza kuchagua timu yao 7 ambayo itaweza kukutana na viongozi 7 kutoka mrengo wa Azimio la Umoja, kwa kuwa wameweza kuamini ya kwamba ni ubinafsi ulioko katika uchaguzi ambao uliweza kutendeka kwa wabunge hao 7. Je, maoni yako ni yapi kuhusu swala la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokana na ombi ambalo timu yake ya Azimio la Umoja imeweza kuomba liweze kutiliwa maanani na liweze kutekelezwa kabla ya mazungumzo mengine ambayo yataweza kufanyika? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.